E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mwijaku jamaa huyu bwana ana vituko kweli kweli. Mwijaku bwana ameweza tena kuibuka tena na jina jingine ambalo anadai kuwa ndo mtoto wa Zuchu anaitwa hivyo. Mara ya kwanza Mwijaku amesema kuwa mtoto anaitwa Edmundi. Asa hivi Mwijaku ameibuka tena na jina jingine tena la huyo mtoto, lakini jamaa anasema Zuchu amejifungua mtoto wa kiume. Zuchu amejifungua mtoto wa kiume, ambako Mwijaku ameandika kuwa Dear Fahadi. So sasa hivi sio Edmundi tena, bali anaitwa Fahadi. Anasema Dear Fahadi, hakikisha unawapenda ndugu wote wa wazazi wako ukikeni na ubabani. Dear Fahadi, hakikisha unawapenda ndugu zako wote, ndugu wote wa wazazi wako ukikeni na ubabani. By the way, huu ni ujumbe ambao Mwijaku bwana kauandika baada ya kuwa ameposti picha hapa za Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema haijalishi mama amepitia nini, but naamini utakuja kuwa mtoto mwema na nenda kasambaze upendo duniani kote. Be good to Allah. Anko Mwijaku anakupenda sana. See you soon Fahadi. Inshallah. So hapa tena amegeuza tena Mwijaku anasema Fahadi bado hajazaliwa. Au ameshazaliwa ila Mwijaku hajamuona kwa sababu ameandika see you soon Fahadi. Means kwamba hajazaliwa au tayari kashazaliwa lakini Mwijaku hajaonana naye. Huyu anasema mtoto akipostiwa tu tayari anakuzidi endorsement mkuu. Huyu anasema mbona Fahadi ila Mwijaku kwa kujiamlia mambo, kwa sababu kwamba kila siku jina jipya, basi tumuite Ibrahim. Huyu akaja akasema kwa hiyo Wema Sepetu na Whozu watusamehe tu kwa muda huu, sio? Huyu anasema Edmundi Mwambino kazaliwa. Huyu akaja akasema mara Edmundi mara Fahadi, tuelewe kipi? Huyu anasema kwani huyu majina anatoa wapi? Huyu anasema Mwijaku hebu niache bwana. Ubabani na umamani. Na huyu akaja akasema huu mwaka kama ulikuwa unatafuta baby boy basi na imani umempata. Huyu anasema Baba wa mbinguni tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Huyu anasema Fahadi tena sio Edmundi. Huyu akaja akasema huna aibu we baba kaa. Huyu anasema ila Mwijaku, kwa sababu kwamba ila Mwijaku au sio? Kwa sababu kwamba Fahadi amesha choka jamani. Huyu anasema kwamba ushampa na jina. Huyu anasema anko kichwa mviringo umenena vyema kabisa. Huyu anasema Fahadi nzuri tu. Huyu anasema Fahadi tena mara hii. Huyu anasema ila DC kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Jina la mtoto umetoa wapi mzee baba? Huyu anasema kwamba ila kichwa mviringo una mambo kweli kweli. Kichwa mviringo una mambo kweli kweli. Huyu anasema kuwa huyu jamaa amenishinda tabia aisee. Huyu anasema kwamba mpaka huku eti kichwa mviringo. Huyu anasema hebu niache mimi bwana. Nimemfuata brother Mwijaku. Mwijaku ashatoa jina tayari, mjomba ni mama kweli. Huyu anasema hilo jina ampe mtoto wake, mimi kama shangazi yake nimekataa. Huyu akaja akasema ila Mwijaku kwa kujiamulia mambo hujambo. Unaweza kwamba unatuchanganya sana Mwijaku, tuelewe lipi tushike lipi. Huyu anasema kwamba ila Mwijaku kumbe jina tayari kapewa. Huyu anasema kwamba kaa na jina ushampa anko. Huyu akasema kwamba hilo jina ampe mtoto wako Mwijaku. Kwa sababu kwamba leo nimejifunza kitu, kumbe wanatuletea maigizio. Mwijaku, Diamond Platnumz, Zuchu, anasema tunamkasirikia Mwijaku, kumbe ni jambo, kumbe lao ni moja. So huyu hapa anasema Mwijaku, Diamond, Zuchu lao ni moja. Huyu anasema kwamba ila huyu anasema kwamba mtoto ako na majina mangapi jamani? Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema ila anko Fahadi. Huyu anasema mtoto anaitwa Fahimu. So huyu hapa yeye ameibuka tena na kusema mtoto anaitwa Fahimu. Huyu anasema he. Huyu anasema kwamba he, na jina unalijua. Huyu anasema kwamba Mwijaku upitwe kichwa mviringo. Huyu anasema why Fahadi lakini. Huyu anasema kwamba Fahadi huku. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ila kichwa mviringo na mambo. Huyu anasema kwamba mzee kwa kujiamlia mambo hujambo.
Huyu anasema mbona Fahadi tena? Huyu akaja akasema kwamba du, ana haya huyu. Huyu akaja akasema ila we baba, sasa kwamba Mwijaku hilo ndio jina la mtoto au? Anasema wewe ushampa na jina mwaya du. Huyu anasema kumbe anaitwa Fahadi. Huyu akaja akasema utamweza Mwijaku. Huyu akaja akasema kuwa du, ila Mwijaku bwana kwa kujamlia mambo hujambo. Kwa sababu kwamba Mwijaku kwa kujamlia mambo. Huyu anasema kwamba kwani ni wa kike ama wa kiume? Mbona mnajamlia sana mambo? Huyu anasema mjomba ni mama hadi jina umetoa. Huyu anasema jina umempa tayari. Du. Jina umempa tayari. Du. Kaiki moja kucheka kweli kweli. Huyu anasema haya Mwijaku kaangusha balaa huku. Ila huyu baba haishiwi maneno. Huyu akasema kama ni wa kiume naomba kwamba naomba asionwe na mjomba wake ti. Huyu anasema kwamba mjomba ushatoa mpaka jina. Huyu anasema kwamba eti jamani alisema ni Edu. Sahihi kasema Fahadi. Do. Huyu hapa anasema, nasemaje huyu? Anasema kwamba Mwijaku najiamlia sana mambo mzee. Huyu anasema kwamba mbona Fahadi tena, ujue mnatuchanganya. Huyu anasema umeshampa na jina ka kwa sababu kwamba jana ulisema Mondi anataka kumharibia Marioo. Leo wewe umeingia huko huko ila Mwijaku. Kwa sababu kwamba ila huyu baba hapana isee. Baba anaekaeka huyu. Kwa sababu kwamba hivi wewe mzee unakula kitumbua cha mkeo muda gani? Maana muda wote upo humu tu Instagram. Unaweza kwamba wewe baba ni wahovyo sana. Unataka kuaminisha dunia kuwa Zuchu anateseka. Huyu akasema kwamba na jina umeshalitoa. Huyu akaja akasema Mwijaku mtu wa kujamlia mambo sana. Kwa sababu kwamba mtoto amuite Kopa ili iwe ngoma draw. Huyu akaja akasema kwamba noma kweli kweli. Huyu anasema kwamba kuna vitoto vinazaliwa kwenye mfereji ni furu kuokoteshwa tu. Huyu akaja akasema DC unashajamlia mambo kwa sababu kwamba huyu baba bwana huyu baba wa ubatizo kashatoa majina mawili hadi sasa.